Naomba nikuweke hapa loud kwa wananchi wasalimie. Tumeshatoa salamu za kutosha, lakini inaonekana wewe ni kijukuu wa Mtume. Sasa naomba usalimie hapa moja kwa moja, huko live hapa, mic ina nguruma. Karibu. Tuko Ngokora hapa. Haya, anza anza, karibu.
Wananchi wa Ngokolo, CCM oye! Mnaendeleaje wananchi wangu, nawapenda sana. Basi nawashukuru sana, siku ya leo umepata ugeni wa Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais anayeshughulika na masuala ya utumishi na utawala bora. Yuko hapo kwa ajili ya kuhakikisha mnapata zenu na stahili zenu hasa za masuala ya TASAF, kama jinsi ambavyo wakati wote mnafahamu serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan imekuwa ikiwajali sana wananchi na hususan jimbo la Shinyanga. Tumepewa miradi mingi, mingine tutakuja tuzungumze, lakini leo ugeni huo muupokee kwa mikono miwili na muombee sana huyo mtani wangu Mheshimiwa Waziri, ikiwezekana mumpe mbuzi.
Sasa Mheshimiwa Waziri, yaani mimi mwenyekiti wa kamati nimekuunga afu namwombea mbuzi mwingine. Manake Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, hapa kuna Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Mheshimiwa Jenista Mhagama, tuna Mheshimiwa RC, dada yetu Mama Christina Mndeme, tuna mstahiki meya, tuna kamati nzima ya utawala, katiba na sheria.
Ndio, ndio. Oh,
Ila sasa kwa sababu umepiga kupitia simu ya huyo mtani wako, basi anza kugawa mbuzi kwa wote tulioko hapa.
naam.
Karibu tuendelee.
Basi inabidi ni amend hili. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi Mama Jenista Mhagama. Huyo Wanashinyanga mkae mkijua mama huyo ni mlezi wangu. Mafanikio yangu na maendeleo mnayoyaona ni mikono ya huyo mama, amenilea, amenifundisha uongozi. Kwa hiyo mpigieni makofi mengi sana kwanza. Lakini pili, mwenyekiti wa kamati pamoja na Mheshimiwa naibu waziri na Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa ambaye naye pia ni mlezi wangu, alinilea nikiwa mkuu wa wilaya Dodoma, alinipokea yeye na yeye akapanda mbingu akaenda juu zaidi kuwa mkuu wa mkoa, na zaidi ni kiongozi wetu wa chama, alikuwa naibu katibu mkuu. Kwa hiyo Shinyanga tumebahatika sana kuwa na uongozi mzuri. Mama Samia anatupenda sana, mpigeni makofi Mama Samia wewe.
Haya, asante asante.
Nawapenda sana. Basi najua kwa kuwa mko kwenye kazi nami niko kwenye majukumu, niwashukuru sana waheshimiwa viongozi kwa kuendelea kufanya kazi kubwa hiyo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa waziri mgeni hapo kwetu, lakini Mheshimiwa naibu waziri na mwenyekiti wa kamati pamoja na viongozi wote, Mungu awabariki sana.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Wananchi wangu tuko tayari kuwapigania.
Asante.